بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. بإذن الله تعالى تمalizia leo باب الشفاعة. قال رحمه الله تعالى: قال أبو العباس. أبو العباس هو شيخ الإسلام، مفتي الأنام، تقي الدين أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Hili ndilo jina kamili la Sheikh al-Islam rahimahullah, na imekuwa mashuhuri kwa ikitajwa Sheikh al-Islam anayekusudiwa ni Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Bahari katika ilmu, washuhudia kila wenye insaf na Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala. Hakuna yeyote leo katika wanafunzi wa ilmu ya dini isipokuwa ni ala na muhitaji huyu bwana na ilmu yake, pamoja na kuwa aliishi katika dhurufu nzito sana rahimahullah katika wakati wake, na kufungwa jela mara nyingi mpaka akafia jela, akafa akiwa jela rahmatullahi ta'ala alayhi mwaka wa 728. Na hapa napendelea kugusa kidogo watu wafahamu cheo alichonacho Sheikhul Islam rahimahullah katika ilmu yake. Kwa mifano tu, kwa mfano Al-Fatwa Al-Hamawiyya Al-Kubra ni kitabu ambacho leo ulama usherehesha kwa muda mrefu sana. Alikiandika ma baina adh-dhuhr wal-'asr. Kadhalika al-Aqida al-Wasitiyya kiandika hapo, na yule mnasara aliandika mashairi ya hija na kufanya istihza na al-imanu bil-qadar, akaandika mashairi ili kuwafanyia istihza Waislamu. Wanafunzi wa Sheikhul Islam walipompa mashairi yale Sheikhul Islam, asema wakawa amekaa pale andika, hatujui andika nini. Mara akaregesha na mashairi na beti zinazofanana namna ya ule mtiririko aliandika ule mnasara pale pale, na ashamrudi kwa wakati ule ule wao wamesimama. Farajul kana ujubatu zaman, hapaja kuja baada yake mfano wake illa an yasha Allah. Sheikh al-Islam a'lamu an-nas bil madhahib fi zamanihi, alikuwa mjuzi wa kujua madhehebu zote katika wakati wake, kiasi cha kuwa watu wa madhehebu warejea kwake kujua madhehebu yao. Rahimahullah. Ma min ilmin ta'allamahu illa watabahhara fihi, hakuna ilmu yoyote aliyosoma isipokuwa alikuwa bahri, mpaka kufikia wakati wale wenye kuisoma ilmu kama ile hawamfikii ile ilmu aliyokuwa nayo katika ilmu ile au fani ile wanaoisoma. Falsafa walikuwa wakiitumia Katika kuwarudi ahli sunna katika masala al-asma wa sifat. Fata'allama al-falsafa rahmatullahi alayhi fatabahhara wa kana a'lam min ahli al-falsafa, akajua ilmu ya falsafa zaidi yao, akakaa akiwarudi watu wa falsafa wote kwa majina yao makubwa makubwa wanaoitwa, hakuna aliyeweza kusimama na Sheikhul Islam mmoja tu katika ahli sunna. Sheikhul Islam rahmatullahi ta'ala alayhi alikandamizwa wakati wake na ahlul bid'ah, hasatan as-sufiyya wal ash'ira. Hawa ndio walikuwa wakimtilia fitina kwa viongozi mpaka mwisho wa kuisha akafungwa. Alikuwa na mihan nyingi, mitihani mingi alimpata katika maisha yake, akafungwa akafia jela. Miongoni mwa uongo ambao waenezwa na ahlul bid'ah na hasa masufi katika asri hii tunaoishi ni kuwa Sheikhul Islam aliulizwa akiwa juu ya mimbar akhutubu, Ar-Rahman au yanzilu rabbuna, kaifa yanzilu rabbuna, Allah ashuka vipi kutoka juu? Asema akashuka kutoka juu ya mimbar huku juu asema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama vile ninavyoshuka mimi. Na haya maneno ameandika Ibn Battuta Ar-Rahal, Kiingereza wamuita Ibn Battuta the Navigator. Huyu bwana alikuwa kadhabun ashir, ni muongo kupita mipaka, pamoja na kuwa watu wanavyoona katika vitabu hasa wanaosoma secular kuwa ni mtu adhimu. Alizunguka mpaka Mombasa alifika, akaandika namna Mombasa ilivyokuwa. Na subhanallah, njia ya mtu muongo ni fupi sana. Alivyoandika ile tarehe ilikuwa Sheikhul Islam ashakufa. Hiyo tarehe aliyoandika kuwa aliulizwa Sheikhul Islam na mimi nikiwa pale Dimashq, akajibu kadha wa kadha. Tarehe hiyo ilikuwa Sheikhul Islam ashafariki, yuko kaburini. Sijui aliulizwa saa ngapi Ibn Battuta akamwona, au alikuwa bado yuko jela katika mwaka wake wa mwisho na siku za mwisho ambazo alifariki akiwa jela. Sijui alipanda mimbar ipi akiwa jela. Na tarehe ya muibisha mtu. Kwa ile tarehe aliyoiandika haiwezekani Sheikhul Islam kuwa alikuwa nje na alikuwa juu ya mimbar. Hani katika maneno ya uongo nimeyataja kusudi kwa sababu ndio wanaoviringa nayo ahlul bid'ah, wale wasiojua katika ahlus sunna. Vipi mtasema Sheikhul Islam ni Sheikhul Islam na huyu ajibu jambo kwa maneno kama haya? Si kweli haya maneno yanayoeneza ahlul bid'ah. Almuhim, al-Imam al-mashhur صاحب المصنفات المفيدة، الإمام ambaye ni mashhur, aliandika vitabu vingi sana vilivyo na faida na leo vimekusanywa na Sheikh Abdurrahman bin Qasim rahimahullah ta'ala, ikaitwa Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kile kitabu hakuandika yeye Fatawa, yeye ameandika vitabu vingi vikachukuliwa vikakusanywa pamoja vikaitwa Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ambavyo leo wengi katika watu wafaidika. Na kueleza namna gani vilikusanywa pia kuna muda mrefu waweza kutumia katika kueleza safari ya Sheikh Abdurrahman bin Qasim na mtoto wake, namna walivyokusanya kazi ya Sheikh al-Islam rahimahullah. Lakini jua kuwa ni kazi kubwa alifanya, si kitu ambacho walikipata juu ya meza, bali walizunguka nchi nyingi sana. Hivyo waweza kuamini kuwa kazi ya Sheikh al-Islam Taymiyyah iko mpaka katika maktaba za Europe. Vitabu vyake vyapatikana katika maktaba za Europe. Watu wasafiri mpaka Europe kwenda kuchukua vitabu, Ufaransa na kwingineko. Vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah vimewekwa katika makatib kule katika nchi za kafiri, wakiweka kuwa ni turathi walioipata. Walillahi alhamdu wal minna, wakatokea hawa ambao walikusanya wakasailisha kwa watu kuifikia baadhi ya ilmu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Alifariki Sheikh al-Islam Mwaka wa 728 Hijria rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala Abu al-Abbas: nafa Allahu amma siwahu kulla ma yata'allaqu bihi al-mushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala amekanusha kwa asiyekuwa yeye vyote vile ambavyo hufungamana navyo washirikina. Fanafa an yakuna lighairihi mulkun au qistun minhu. Alqist huwa an-nasib. Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha kwa yoyote mwingine asiyekuwa yeye kumiliki au kuwa na sehemu katika ufalme wake, au yakuna aunan lillah, au pia kuwa msaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala, pia amekanusha. Walam yabqa illa shafa'a, kwa hivyo haikubakia isipokuwa shafaa. Na hapa ni katika kueleza hii aya ambayo tuliisoma jana, qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Hapa Allah amekanusha kumiliki kwao au kuwa na sehemu katika ufalme wake hata ndogo. Pia akakanusha kuwa ana msaada wote katika hawa wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi vitu vitatu. Sheikh al-Islam asema walam yabqa illa shafa'a, haikubakia isipokuwa shafa'a. Fabayyana annaha la tanfa'u illa liman adhina lahu ar-rabb, akabainisha kuwa hiyo shafaa haimnufaishi yoyote isipokuwa kwa yule ambaye Allah atampa idhni kuiomba ile shafaa, na pia yule anayeombewa awe ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia waombewe shafaa, kama qala wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawamuombei yoyote ila yule anayemridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون هي منتفية يوم القيامة كما نفاها القرآن. فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون أي التي يطلبونها من غير الله من الأنداد، هي شفاعة ambayo hao washirikina waiomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miungu wengine, hiya muntafiyatun yawm alqiyama kama nafaha alquran, ni shafaa ambayo haitakuwepo, imekanushwa siku ya kiyama. Hakuna shafaa ya kuwa eti ulimuomba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakusaidia nao siku hiyo. Qur'an imekanusha hilo. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي فيسجد لربه. وأخبر النبي أي في الحديث الثابت في الصحيحين وغيرهما من حديث الشفاعة. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi iliyo sahih katika Bukhari na Muslim, hadithi ndefu ambayo yazungumzia shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ye mwenyewe kuwa atakuja asujudu, amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, wayahmaduhu, na amhimidi na kumsifu Mola wake. La yabda'u bishafaati awalan, hatoanza na kuomba shafaa mwanzo. Mtume sallam hatoanza na kuomba shafaa. Thumma yuqalu lahu, kisha ataambiwa irfa rasak, nyanyua kichwa chako. Waqul yusma, nasema utasikilizwa. Wasal tu'ta, omba unachotaka nitakupa. Washfa tushaffa, na uombe shafaa na mimi nitakubali shafaa yako. Waombe shafaa. وقال أبو هريرة رضي الله عنه من أسعد الناس بشفاعتك؟ أبو هريرة amuuliza Mtume sallam, ni nani ambaye atajishindia zaidi, atapata zaidi shafaa yako ya Rasulullah?
Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi katika al-Bukhari wa Muslim wa Nasa'i, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amuuliza mtu, man as'adu an-nas bi shafa'atika, ay aktharuhum sa'adatan biha, ni nani atakayefurahia zaidi na kuishindia zaidi shafaa yako? Qala, Mtume sallam akasema, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kuitamka la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, kwa ikhlas ndani ya moyo wake, khalisan min qalbihi ihtirazun min almunafiqin alladhina yaquluha bilisanihi faqat. Hapa kuna ihtirazun min almunafiq alladhi yaquluha bilisanihi faqat, munafiq ambaye aitamka kwa ulimi peke yake, asije akasema lakini mimi pia natamka la ilaha illa Allah. Mtume sallama akaweka sharti khalisan min qalbi. Siku ya kiyama hakuna atakayeokoka na adhabu ya Allah isipokuwa mtu wa ikhlas peke yake. Ikiwa huna ikhlas, wallahi hata ukafanya amal utakayoifanya ni sababu zaidi ya kuingizwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Qala Allah ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ule moyo uwe umesalimika na shirk na riya na hubu as-sum'a, kule kupenda kujionyesha na kufanya kwa ajili ya watu. Moyo umesalimika kutokana na kila uchafu wa moyo. Na ndio ukaona wale wa kwanza kabisa ambao Mtume sallama amewataja watakaoingia motoni, rajulun atahu Allahu ilman, mmoja wao ni katika wale ambao Allah amewapa ilmu. Tizama atakapokumbushwa neema ya Allah na kuulizwa uliifanyia nini ilmu yako, qala ta'allamtu fik wa'allamtu liajlika. Akazungumza, tizama atumia maneno gani? Atumia kwa nilifanya kwa ajili yako, kwa sababu yajua kuwa hakuna kitakachomuokoa siku ya kiyama isipokuwa nini? Ikhlas. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anambia kadhabta walakinaka ta'allamta liyuqalu alim, ulisoma ili watu waseme alim, ana ilmu nyingi. Na mwingine ni mujahid fi sabilillah. Tizama huyu mtu amekufa vitani, na kuna uwezekano aliua makafiri pale katika vita, pengine ameua 10, 15, kisha wao ndio wakafanya nini? Wakamuua katika sahatul qital, uwanja wa vita, tena jihad fi sabilillah, jihad sahih. Akikumbushwa hii neema atasema jahadtu fika ya Rabb, nilipigana kwa ajili yako, sikuacha njia katika njia zako, nilipigana kwa mpaka nikauawa kwa ajili yako. Qala kadhabta walakinaka qatalta au jahadta liyuqalu shujaa faqad qil, ulikuwa wapigana uambiwe wewe ni shujaa, basi ushasifiwa huko ulimwenguni. Allah amrisha aburuto kwa uso wake moto wa jahannam. Na mwingine rajulun atahu Allahu malan, Allah amempa mali nyingi, akawa yuitoa katika njia za kheri, lakini bila ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala atamkumbusha hii neema. Qala ma taraktu, sikuacha mimi njia katika njia za kheri, turuq alkhair, isipokuwa nilikuwa mbele nikatoa kwa ajili yako ya Rabb. Qala kadhabta walakinaka anfaqta liyuqalu karim jawad, ulitoa ili watu waseme fulani mkarimu. Faqad qil, ishasemwa. Lakini ashahid ni kuwa kila mmoja ajaribu kusema pale kuwa nilifanya kwa ajili yako, kwa sababu ajua kuwa hakuna kitakachomuokoa siku hiyo isipokuwa nini? Ikhlas. Ni hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam khalisan min qalbi. Nasallallahu an yaj'alana wa iyyakum min ahli al-ikhlas. Allahumma ij'alna min ahli al-ikhlas. قال شيخ الإسلام فتلك الشفاعة لأهل الإخلاص بإذن الله ولا تكون لمن أشرك بالله.
Hiyo shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya watu wa ikhlas, wala hataipata mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatuhu ay haqiqatu al-amri fi bayani ash-shafa'ati as-sahiha la kama yadhunnuhu al-mushrikun. Uhakika wa hili jambo katika kuibainisha shafaa ambayo ni sahiha, kinyume na wanavyodhania washirikina. Anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas. Ukweli wa mambo ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye anayewafadhili wale watu wa ikhlas. Fayaghfiru lahum biwasitati du'ai man adhina lahu an yashfa'a liyukrimahu. Allah ataka kuwasamehe wale watu, lakini atawasamehe kwa kupitia dua ya yule ambaye Allah atampa idhni ya kuomba shafaa ili kumkirimu yule mja. وينال المقام المحمود أي الذي يحمده فيه الخلائق كلهم, apate kile cheo kinachosifika ili apate kusifika siku ya kiyama na viumbe wote. Tizama Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuja akapitisha hukumu yake kwa waja wake, lakini akataka viumbe wajue fadla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile shafaa sasa. Allah atamfufua siku hiyo Mtume sallama katika cheo kikubwa sana kitakachosifiwa na mwanzo mpaka mwisho. Hata wale wanaomtusi leo siku hiyo watajua fadhila yake. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. فالشفاعة التي نفاها القرآن ما كان فيها شرك. شفاعة ambayo Qur'an imeikanusha na kuikataa. Fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Kama hizo ni ile shafaa ambayo ndani yake mna nini? Mna ushirikina. Yule mtu anayeombewa ni mushrik, haikubaliwi shafaa. ولهذا أثبت الشفاعة بإذنه في مواضع. Kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha shafaa kwa idhni yake katika sehemu nyingi za Qur'an. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم، na Mtume صلى الله عليه وسلم akabainisha annaha la takunu illa li ahli at-tauhid wal ikhlas. Kwa shafaa hiyo haiwi isipokuwa kwa watu wa tauhid na ikhlas. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala. مقصود المؤلف، الشيخ الفوزان يقول مقصود المؤلف من سياق كلام شيخ الإسلام هنا، makusudio ya mwandishi rahimahullah katika kutaja maneno ya Sheikh al-Islam hapa, anna fihi sharhan wa tafsiran lima fi hadha al-bab min al-ayat. Katika haya maneno ya Sheikh al-Islam kuna sharh imewekwa wazi na kuna tafsir ya zile ayat zilizotajwa katika huu mlango. Fafihi, tizama katika maneno ya Sheikh al-Islam ndani yake mnayafuatayo. Awala, sifatu ash-shafa'ati al-manfiyya wa sifatu ash-shafa'ati al-muthbata. Shafa'a ziko aina mbili, kuna shafa'a manfiyya na kuna shafa'a muthbata. Akaeleza sifa na namna ya shafa'a manfiyya ambayo ni ile shafa'a iliyokanushwa na kukataliwa katika Qur'an. Kisha akaeleza sifa ya shafa'a ambayo imethibitishwa katika Qur'an na Sunna. Hii ni ipi na hii ni ipi? Ile iliyokanushwa na kukataliwa ni ile ambayo ndani yake kuna nini? Shirk. Na ile ambayo imethibitishwa na kukubaliwa ni ile ambayo ya tauhid na ikhlas. ثانيا ذكر الشفاعة الكبرى وهي المقام المحمود. Katika maneno haya pia kumetajwa shafaa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo cheo kinachosifika. Wamadha yafalu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta yu'dhana lahu fiha. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini mpaka akubaliwe na kupewa idhni ya kuomba shafaa.
Thalithan, anna as'ada an-nasi bish-shafa'ati ahlul iman, wale ambao watajishindia zaidi na kuifurahia zaidi shafaa siku ya kiyama ni watu wa iman, watu wa tauhid, watu wa ikhlas. Qala faida lahu sallallahu alayhi wasallam sittatu anwa'in min ash-shafa'a. Mtume sallam ana shafaa aina sita taja. Kuna zile ambazo ni zake hasa na kuna zile ambazo yeye pamoja na mitume wengine na malaika na watu wema watakuwa nazo. Al-awwal, shafaa ya kwanza ambayo Mtume sallam atakuwa nayo, ash-shafa'atu al-kubra التي يختص بها نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ni shafaa ile kubwa ambayo ni hasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile shafaa ni ile hali nzito itakayokuwa siku ya kiyama, watu watawafuata kuanzia Adam na mitume wengine wote wataomba udhuru. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayeiomba ile shafaa baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hasa na yeye. وهي الشفاعة لأهل الموقف ليفصل الله بينهم ويريحهم من مقامهم في الموقف. Nao ni shafaa ya watu wa kisimamo cha siku ya kiyama, ili Allah apitishe hukumu baina yao, awapumzishe kutokamana na kisimamo hiki kirefu watakachosimama. Athani, shafaa ya pili ambayo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shafaatuhu li ahli aljannati hatta yadkhuluha, shafaa yake Mtume sallama kwa watu wa peponi mpaka waingie. Watu wa peponi watakapofika katika mlango wa pepo hawatafunguliwa mlango mpaka awaombe shafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye atakayekuwa wa kwanza kuingia katika pepo alayhi salatu wassalam. Athalith, الشفاعة لقوم من العصاة استوجبوا دخول النار ألا يدخلوها. Na hii shafaa ni yake yeye pamoja na wengine katika malaika na mitume na watu wema. Shafaa ya kuwaombea watu ambao wamefanya maasi katika watu wa tauhid, maasi ambayo yamewajibishia wao kuingia motoni, ili Allah awasamehe asiwaingize motoni. Hii pia ni shafaa, lakini hii sio khas, bali wengineo pia waomba shafaa kama hii. الرابع، الشفاعة في قوم من العصاة دخلوا النار أن يخرجوا منها. Shafaa ya kuambia watu, kuwaombea watu ambao ni katika watu waliofanya maasi wakaingizwa motoni ili watolewe motoni. Na hii pia sio hasa kwa Mtume sallam, bali yeye atawaombea malaika na watu wema na mashahidi wa hakadha, wale ambao Allah atawakirimu kuwaombea hawa shafaa. الخامس، الشفاعة في قوم من أهل الجنة لزيادة ثوابهم ورفعة درجاتهم. Shafaa ya kuombea watu katika watu wa peponi, Allah awazidishie thawabu zao na awanyanyue katika daraja zao, wazidi kupandishwa juu katika daraja. Na hii pia sio hasa kwa Mtume sallam, bali ni kwa Mtume sallam na wengineo. Na haya yote tumeyazungumza juzi katika sharh Nawaqidh al-Islam na dalili zake, ndio maana napita. Asadis, shafaatuhu sallallahu alayhi wasallam fi ammihi Abi Talib an yukhaffafa anhu adhab an-nar. Shafaa ya Mtume sallama atakayomwombea ammi yake Abu Talib ambaye alikufa katika shirki na kufur. Na hii shafaa peke yake Abu Talib ndo atakayeombewa peke yake katika washirikina wote. Hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akhafifishiwe adhabu. Pale Al-Abbas ammi yake Mtume sallam alipomwambia Mtume sallam kuwa ammi yako Abu Talib alikuwa akikasirika wewe ukasirishwa, akikuhami kwa kila namna, umemfaa na nini? Mtume sallam akamwambia kwa shafaa yangu atatolewa ila dhahdahin minan nar, yani sehemu ya juu kabisa ya moto atawekwa yeye.
Atawekewa viatu vya moto, yani akhmusu qadamai, watawekewa makaa ya moto. Fataghli binnar dimaghuhu, kwa ule moto uliowekwa kidogo tu itakuwa mabongo yake yakichemka yatokota, na yeye ataona kuwa ndiye anayeadhibiwa zaidi kuliko watu wote motoni. Mtume sana anasema wallahi innahu la ahwanu ahli an-nari adhaban, huyu ndio adhabu yake ndogo kabisa katika watu wa motoni. Atolewe atoe juu, sababu hawezi kutolewa motoni mtu wa shirki, basi atawekwa juu dahdah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, walaula ana lakana fi darki al-asfali min an-nar, kama si mimi kumwombea shafaa huyu angelikuwa katika tabaka la chini kabisa la moto. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo atamwombea ammi yake Abi Talib, na ni hasa kwa Mtume sallam akhafishiwe adhabu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.